Ladha ya Simba imeondoka. Yaani sasa hivi ladha ile ya Simba ile, ladha mnayojua nyinyi Simba pasi zinapigwa sijui nini, sasa hivi hamna. Ukiona shabiki wa Simba anakuja uwanjani, tunakuja kwa ajili ya mazoea kuiona timu yetu, sio kufuata ladha ya mpira. Na ndio maana kuna baadhi ya mashabiki wamesema waji uwanjani na siwalaumu hata kidogo. Narudia, ukiona nimekuja uwanjani kwa sababu sisi ndio tuna mapenzi na mpira wetu. Na ikitokea shabiki anasema aje uwanjani, siwezi kumlaumu hata chembe, kwa sababu mpira ni furaha. Mtu anapoteza hela yake kuja kutafuta nini? Furaha. Kama furaha ipate atakuja uwanjani afanye nini? Yaani furaha pate, utamlaumu mtu akisema siji uwanjani? Nakuuliza tu wewe swali. Kama furaha pate utamlaumu mtu anaposema siji uwanjani? Lakini sisi tunakuja uwanjani, tunakuja tunaipenda timu yetu kutoka moyoni, tuweze kuitupa. Na mtu akisema aje uwanjani pia yuko sahihi kwa matokeo haya. Simba anatakiwa au viongozi wa Simba watakiwa wajitafakari kitu kimoja. Mwandishi, ukiangalia wachezaji wa Simba discipline ipo chini. Umeelewa vizuri? Uwezo wao wanaocheza uwanjani tofauti na uwezo wa kawaida. Umeelewa vizuri? Mimi natamani kama inawezekana viongozi wa Simba au kama inawezekana mechi za Simba wadada wadada sio wanakuja uwanjani. Natamani. Yaani vidada vidada vile visista du, vitap tap screen TikTok wasio wanakuja uwanjani. Hawa wachezaji wana mademu zao huku nje. Kwa hiyo wakicheza uwanjani wanawaza nje. Wao sio wanacheza kule, akili zao ziko nje. Wanatoka nje ya reli, confidence wanakopa hawana. Mimi no, iko kitu nakiona. Kwa nini discipline mchezaji hana? Mchezaji ana uhuru. Enzi ya Unstoppable kama unakumbuka, mchezaji akiwa na discipline anapigwa bani. Boko ashapigwa bani miezi mitatu asicheze Simba. Kapigwa tu bani. Kwa nini? Leo hii Mpanzu timu inaitwa Kambini, sasa inaitwa Kambini, yeye Mpanzu anakuja muda anaotaka yeye, lakini bado apewi adhabu na anacheza kwenye timu unamuona. Umeelewa vizuri? Timu imekosa nini? Nidhamu. Timu haina discipline. Na ndio maana unaona Simba anacheza hivi. Umeona hii Simba? Simba hii sio mbovu. Katika timu iliyosajili wachezaji bora kuliko wote Simba, lakini wachezaji wamedrop. Umeelewa vizuri? Viwango vyao vimefanya nini? Vimeshuka. Vimeshuka kwa nini? Timu haina nidhamu, mchezaji anaenda huko kitambaa anavyotaka yeye. Anaenda kulewa huko, anakuja kesho jioni mazoezi anakuja kucheza mpira. Kwa nini asiwe na degedege uwanjani? Aya, ndio kalewa usiku, kashinda leo kaja kufanya mazoezi anacheza uwanjani mpira. Kwa nini asiwe na degedege? Tunaongelea wachezaji, discipline timu haina. Yaani timu si uwanjani haina nini? Discipline. Ikicheza uwanjani unaona kabisa hii timu ina drop kutokana na nini? Na discipline. Ni muda sahihi viongozi wa Simba kujitafakari, kukaa chini. Unajua viongozi wanashindwa siku kutolewa kitu kimoja. Tunaposema tutaki viongozi hatumaanishi kwamba hawa wabaya. Hatumaanishi kwamba hawa hawaipendi Simba. Ila washasajili kila aina mchezaji, washafanya kila aina mbinu. Mbinu zimefanya nini? Zimefeli. Huu ndio muda rasmi jamani, watu wengine waje washike tuone watakuja kufanya nini. Ya.
Bwana, hiki kilichotokea leo mlikitarajia leo katika mchezo huu?
Wote wanatarajia kutoa sare. Yaani kwa akili yako mimi nije niwaze tu naenda kutoa sare na Mtibwa. Yaani mimi nitoke huko Kimara huko, yaani nitoke Kimara huko nije huku eti nije eti kwa sababu gani eti tunakuja kutoa sare na Mtibwa? Wewe unakuja akilini mwandishi. Kwa ukubwa wa Simba nisikilize, haya matokeo sio ya Simba. Matokeo tunayopata sisi sio ya Simba. Simba iko hivi. Simba najua mimi haiko hivi. Hawa wachezaji wao waitwe wote ndani leo. Yaani viongozi wa Simba waite wachezaji wote. Zichukue mechi za kina Chama zile, za kina Chama zile. Si National si na nani tunacheza nao, waonyeshwe. Waambiwe Simba ndio anacheza hivi. Waonyeshwe muone Simba anavyocheza. Inatakiwa Simba ichezwe hivi. Wewe unacheza Simba kama vile unacheza Kagera Sugar au Mtibwa, una relax. Kisa mwisho wa mwezi unaingiza hela yako. Cheza jasho lako tukuone. Ah, tumepoteza pointi ngapi mpaka sasa hivi kwenye ligi?
Dhidi ya Azam 3. Leo mmeangusha 2.
Ngapi hizo zinakuwa? 5, alafu kachukua ligi kuu. Ligi kuu ya kwako. Yaani yetu tushapoteza 5 raundi ya kwanza. Ukachukua ligi kuu. Yetu tupe moto ukachukua ligi kuu. Ni muda kufanya operation. If you need to change in Simba Sports Club must be tunasema correction in Simba Sports Club.
Aje Donald Trump.
Nisikize vizuri. Kama unahitaji tufanye mabadiliko ndani ya Simba, correction ifanyike ndani ya Simba, hakuna kuchekeana. Huu sio muda wa kuchekeana usoni. Tupo nje ya muda. Mimi siwezi nikakaa na kiongozi ni discuss na discuss nini? About what for what? Yaani kama kiongozi tu discuss nini? Lazima utoke. Hamna discussion tena. Lazima umove. Ndio dawa pekee. Eti uniambie eti leo tu discuss tuongee tujadili about what, tujadili nini? Hatukai tunajadili nini? Timu inatoa sare muda. Tunajadili nini?
Kwa dalili za ubingwa hakuna.
Wapi ubingwa nini?
Ndogo sana, ndogo ndogo.
Wote masiana na ubingwa. Ubingwa hivi. Tuna mtu anaitwa Express di Tunisia tunakutana naye. Simba ndio hii baba. Wana Simba tuna mechi inaitwa wa Tunisia ndio tunakutana nao. Wale Tunisia wanacheza ule mpira wa kasi wanapita kwenye chaki kule pembeni. Tunaenda na Simba hii Antonio Mligo beki.
Kazi ipo. Huu mwaka kazi tunayo.
Hamuoni dalili yote ya ushindi?
Mimi nimesema hivi, Mtibwa ndo hawa. Juzi tumefungwa na under 20 wa Azam, tumefungwa. Leo Mtibwa tumetoa nao sare. Tunaenda Express di Tunisia tunaenda kukutana naye. Kuna mtu mimi aliniambia Simba mna mechi ngumu sana zinazofuata. Akaniambia mna Mtibwa, mna Tunisia nje ndani, sisi tuna nani? Yaani mechi gani hata kunajua Singida watatuacha. Katugaa mchezaji bure, si kweli mkopo sasa sielewi. Watatuacha. Yaani bado kuna muda mtu uelewi Simba inaendelea. Yaani unakuja, unajua sisi tunakuja kwa mapenzi. Sikiliza. Mimi nimetumia shilingi ngapi bro? Nimetoka kwetu Kimani, nimekodi boti mpaka hapa shilingi ngapi? Tunavaa majezi kila siku. Viingilio hapa 10,000 VIP, sio kwa kwenye jua. 10,000. Natumia zaidi ya 50,000. Nalipia, namlipia shemeji yako kiingilio 10,000 20. Nakuja mara pesa zaidi ya 50,000 kwa kuipenda klabu yangu. Ninapotoa nyongo langu niache. Kwa sababu naigharamia klabu na kuja kutafuta furaha. Siwezi kumchukia Kemzwana akisema aje uwanjani. Namuelewa. Sina akili mbovu, nisikilize. Sina akili mbovu. Anaposema mtu siji uwanjani namuelewa anamaanisha nini? Kwani Kemzwana si ndo anakuja kila siku mechi anakuja ule? Kemzwana sana kuchoma mafuta yake kila siku ule. Kemzwana sana anunua kila na jezi mpaka anafikia hatua siji uwanjani inafuu. Furaha anaikosa. Ila sisi wenye roho ngumu tutakuja kama jongoo tunakuja tu. Tufungwe tufanye tutakuja. Lakini mimi namuelewa mtu anaposema aje uwanjani. Namuelewa. Watakuwa kujiuliza kwa nini anasema aje uwanjani. Yeye ndio anaongoza kuja uwanjani kuliko mtu wote, kwa nini aje? Matokeo, yani makosa ya viongozi wasiende kwa mashabiki. Makosa yao wafanye correction ili kutuendo. Yaani muda huu sio kutupandikisha sisi. Muda huu atakuwa sisi watuendo kwa sababu tupo nje ya nini? Nje ya muda tushaumia. Yaani sisi sasa hivi atakuwa tulelee hivi mashabiki viongozi. Watuseme na watulee kwa sababu ndio wana makosa. Sasa tata tushindane na sisi tena wametukosea, alafu tena tushindane tena na sisi wanazidi kutukosea. Sisi tunaumia babu. Na boti inanisubiri hapo 19,000 shilingi ngapi kwenda Kimara. Ni inanisubiri nje. Waambi mafuta ya Simba washeka mafuta yao wanaondoka.
Bana Matala.
Oya mwanangu.
Njoo tuondoke.